Imebidi sasa government ikaweze kutuma magari za maji. Because it has been a move. Wow, resident of Githurai wanasema ni warushie maji. The whole government machinery has arrived in Githurai and the youth are celebrating, wakisema wanataka maji, wanasema wanataka maji. Nasema one term, one term, one term.
Na tunakupatia one term. Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga. Sisi hatutakunao. Sisi hatuko diglo kama Wakenya, hatuko diglo. Wacha tukwambie tu ukweli, kama Wakenya hatuko diglo. We shikanisha Wakenya, usikie venye Wakenya wanalia. Sasa hatuna ngata, hiyo ngata, sikize hiyo ngata venye imepanda, ishukishe. Ama ni aje mraia? Huyo msee hatusikize ama ni aje?
Sawa, mwingine kuja hapo uzungumze, kuja kwa kamera. Haya, sema maoni yako haraka haraka.
Ezo, si tuko huku bado usisahau hadi kazi mtani ujongeza do. Sasa we jua vitu zishapanda bei already, na wewe hutaki kujua, wewe ndio hujui ground. Si ndio tuko ground eh.
Sasa mwisho kabisa, acha niongee na Sawa.
Moja.
Haya, mwisho mwisho. Ngoja ngoja, nitakushikia microphone. Songeni nyuma kidogo ndio tuwasiliane vizuri. Karibia hapo mtu wa Arsenali.
Ningependa kuongelelea
Acha huyu jamaa ongea haraka haraka, alafu tuende kwa mtu wa boda boda.
Kwa majina ninaitwa Caleb Muse kutoka Busia County. Niko hapa Nairobi na sisi ni wafanyakazi wa Trolley Members. Kazi yetu ni hii ya Trolley Members. Unapoangalia kwenye mgongo wangu utaona mimi ni mojawapo ya
Angalia kamera.
Pili kabisa tumeathirika sana. Kando na mafuta tunategemea hizi gari za matatu, tunategemea abiria ambao wanasafiri kila siku. Ukiangalia ndugu zetu wa pikipiki pia wameweka parking, hakuna kazi inaendelea CBD na Kenya yote nzima. Sasa hizi sisi vijana vile wanatuona hapa tunategemea maisha ya luggage carrying, mizigo ya makasoma ambao wametoka mbali na nje ya nchi yetu, tunategemea kubeba mizigo yao, na bila hii mafuta hakuna kitu itaendelea. Hata sisi kama members wa mafuta, bila hii mafuta tukue kitu kimoja. Sasa hii tukue kitu kimoja Nairobi. Tumejisajili, tuko kitu kimoja. We are a group, tumejisajili. Hii kazi tunataka iwe kipaumbele. Tafadhali tuangalie please.
Asante. Acha niongee na mtu ambaye ako kwa boda boda atueleze. Nitarudi kwako kidogo tu. Tuambie, anza na jina lako.
Majina yangu ni Daniel Osiemo.
Daniel nani? Tueleze hali imekuwaje leo?
Hali imekuwa ngumu leo. Mafuta ni bei kali. Tumeenda kutafuta mafuta imekosa, lakini mimi kitu ikanikujia nikasema President mmoja alituambia, President Ruto alituambia tunaweza kunywa mafuta ya taa. Ndio hiyo mafuta ya taa nimeitafuta kutoka Mlolongo mpaka hapa, sijaona mafuta ya taa pahali. Sasa si atuwekee station ya mafuta ya taa kama hii town service hatunanga mafuta ya taa, na mimi naitafuta sana hiyo mafuta ya taa.
Asante sana, asante sana. Kuna jamaa wa Arsenal alikuwa hapa, simama pale, ulitaka kuongea sana. Kwa haraka sana, tuambie maoni yako.
Haya, kwa majina ni Malaki.
Nitakushikia microphone.
Oh, fine. Kwa majina ni Malaki Mageto from Rongai. Na mimi nasema wenyewe hakuna venye mafuta inaweza kuwa cheaper Tanzania na Uganda ikuwe very cheap na yet inapitia Mombasa port ikienda huko. Kwa hivyo waangalie mambo ya mafuta, otherwise ni one term, no two terms. Even hata ingekuwa half term, lakini wacha tu ikuwe one term. Thank you.
One of the vehicle that was carrying gadgets za UDA has just been banned because huyu jamaa amejaribu kusimamishwa, alikuwa na stickers za UDA na alikuwa na bendera ya UDA. So gari imeweza kuchomwa kwa sababu huyu ni mtu wa two term na ako na stickers za UDA ndani ya gari, na hata si Mkenya, ni Mburundi. Hakuwa Mkenya, alikuwa Mburundi na alikuwa na stickers za UDA.
Gĩthaa kĩngĩ ndũkũhũra mbica rĩu nĩ ũhũre thaa ici.
Guys, guys, guys. See how the hey.
Hii imechomwa na tear gas ya ukweli, si ndio? Imechomwa na tear gas ya ukweli. Ah, lakini hii gari ni setup. Hakuna ni nani ameenda akawashia tu. Hakuna mtu yoyote.
Alikuwa hapa tena.
Nani?
Huyo kijana mwenye alikuwa anaenda hapo ati
Na hii gari imekaa hapa aje? Kwani hapo
Huyo mjamaa anakuja. Huyo mjamaa alikuwa anaambiwa arudi.
Inatolewa ni za ODM huko ndani.
Alafu bado ameibiwa bunduki mbili.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.